Samuel. Nina mambo makuu matatu ambayo Mungu amenitendea na leo nimeamua kusimama mahali hapa ili kuweza kumwaibisha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tangia mwaka jana nilikuwa ninaumwa sana na kiuno. Kiuno kilikuwa kinaniuma sana. Nikiwa nikienda kwenye siku zangu ninaingia siku 16, siku 8. Nikatembea na ile hali, kwa kweli nilikuwa sijaelewa ni nini. Nikatembea na ile hali mwaka mzima. Nikampigia mama yangu simu nyumbani, nikamwambia mama, mbona inakuwa nikiingia katika siku zangu inakuwa? Mama akaniambia hata mimi mwanangu nafikaga mpaka siku 12. Kwa kweli nikaona ile hali ni ya kawaida tu, nikawa natembea nayo ikawa inanitesa, lakini sasa nikawa nina maumivu sana ya kiuno, siwezi kusimama kwa muda mrefu. Nikisimama lazima niiname au nikae chini. Nikitembea sana nachoka, mwili unachoka. Mwili ukazidi kuwa napungua siku baada ya siku. Nikatembea na ile hali mpaka mwaka jana mwezi wa 11. Katika ule mwezi wa 11 nikawa ninasafiri naenda Nairobi. Nilipofika tu njiani nikaingia kwa rafiki yangu mmoja pale boda. Nilipoingia pale kwa yule rafiki yangu nikamwambia ninasafiri naenda Nairobi, kuna mzigo naenda kuchukua. Akaniambia basi lala uondoke asubuhi kwa sababu sasa hivi hawezi kugonga passport. Nilipolala pale kwa yule dada nikala chakula. Nilipokula kile chakula kikawa kina sumu. Kwa hiyo nilipokula kile chakula tu, baada ya kumaliza kile chakula tumbo likawa linaniuma sasa usiku ule. Nikaumwa na tumbo usiku kucha. Nikasema Mungu, kwa nini imekuwa hivi na mimi ninasafiri? Nikampigia mchungaji wangu simu Mary Abel. Mama akaniambia mwanangu jipe moyo, omba. Akaniombea kwenye simu. Hapo hapo nikatoka nikaenda hospitali. Nilipofika hospitali wakanilaza. Dokta akasema umekula chakula chenye poison, kwa hiyo inabidi tukulaze. Kwa kweli ile safari yangu ikavunjika, zile hela ikaanza sasa kutumika pale hospitali. Nikalazwa pale hospitali muda wa wiki karibu 2. Tumbo linaendelea kuniuma, baadaye likatulia. Mamangu akaniambia sasa nikwambie kitu mwanangu, inabidi tu urudi nyumbani uahirishe safari yako. Nikarudi nyumbani kwa mama yangu pale Moshi, sasa sio tena Dar es Salaam. Nikakaa pale nyumbani, mama akanipeleka hospitali KCMC. Baada ya kuona sasa hali inazidi kuwa mbaya, kunipeleka hospitali KCMC, wakapiga kila kitu, wakanipima kila kitu, wakaniambia huna ugonjwa, lakini tunaona tu kwamba kuna kreki kwenye nyonga ya mguu. Lakini nikamwambia dokta, mbona nasikia maumivu makali sana? Dokta akaniambia hayo maumivu itakuwa tu sisi hatuelewi. Nikatoka hapo nikaenda hospitali moja inaitwa Seliani ya Arusha. Kufika pale tukakuta pale pia dokta akasema hii hali inabidi tupime saratani. Mimi nikasema mimi sipimi saratani bwana, mimi sina saratani, kutokana na hofu. Baadaye dokta akasema basi itabidi ulazwe. Nikalazwa pale kitanda kwa siku 50,000. Sasa nikasema mbona hela zinazidi kuisha, sasa inakuwaje Mungu wangu? Mungu wa Efatha, naomba unisaidie. Nilipolazwa pale nikaondoka, nikarudi sasa wakasema hapana. Mume wangu akapiga simu akasema inabidi urudi Dar es Salaam nyumbani. Nikarudi huku Dar es Salaam. Niliporudi Dar es Salaam hali inazidi kuwa mbaya. Sasa ninaanza kubleed. Na bleed, yani na bleed mabonge kabisa makubwa, na bleed, yani hali ni mbaya mbaya mbaya. Nikasema Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba unisaidie. Huo ni mwaka jana huo. Nilipofika hapa ikabidi sasa waseme inabidi uende hospitali ya zahanati hapa jirani. Nikaenda hospitali ya zahanati. Nilipofika pale hospitali wakasema hii hali ya kawaida tu. Unajua ukishafikisha bwana miaka 39, 38 na kuendelea huwa period zinakuwa zinazidi. Lakini nikamwambia bwana daktari, ninaumwa, nina maumivu makali. Akaniambia wewe nenda tu kameze hizi dawa. Kwa kweli nikachukua zile dawa nikaenda nikameza. Lakini baada ya kufika nyumbani nimekaa ndani kwangu, hali ilizidi kuwa mbaya, nikashindwa hata kunyanyuka. Sasa hali inaendelea kuwa mbaya, nina bleed isiyo kawaida. Nikatoka hapo nikamwambia mume wangu, aisee, hii hali naona nitaishiwa damu, sasa nitakufa. Nikaondoka nikaenda Amana. Kufika Amana daktari akaniangalia, nikamuelezea, akaniambia yani kabla hujanielezea inabidi nikupe transfer uende Muhimbili. Kwa kweli nikapiga transfer pale nikaenda Muhimbili. Sasa katika kwenda Muhimbili nikaanza kumuita Mungu, naomba unisaidie. Hii hali ni hali gani? Mbona hii hali siielewi? Sasa ndio nikaanza kuumwa sasa, naumwa maumivu ya kiuno, miguu imeanza kulegea, mwili unaanza kuchoka, siwezi tena. Nikafika Muhimbili pale nikawekwa wodini. Kwa kweli nimelazwa pale wodini miezi 2. Niko pale wodini nimelazwa miezi 2, hakuna dawa, hakuna matibabu. Wanasema tunakaa, tunatakiwa tukate nyama tuipandikize. Ile nyama tutakapoipandikiza ndiyo itakayoleta majibu yako. Nikakaa katika ile wodi niliyokuwa nimelazwa, tulikuwa tumelazwa wanawake karibu 30. Kila siku anakufa mtu. Kila siku anakufa mtu. Sasa mimi niko pale ijapokuwa nimelegea, nimechoka. Nikasema Mungu wa Efatha, naomba nikakuone. Mungu naomba unisaidie. Nimekukimbilia pale Efatha ili nisiaibike Mungu wangu. Na Efatha sina muda mrefu, inakuwaje niingie Efatha alafu mimi nife? Nikasema sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu.
Kwa hiyo pale wodini nikawa ninakiri, nampigia Mary Abedi simu, mchungaji wangu, ananiambia mwanangu jipe moyo. Nikasema hapana, nikaingia kinyume na sheria kama mtumishi wa Mungu Esther. Nikampigia baba simu, baba akaniambia mwanangu, hebu jaribu kukaa karibu na mchungaji. Baba alikuwa anajua niko nyumbani. Akaniambia nenda kwa mchungaji, mchungaji aweze kukufanyia maombi, alafu likishindikana unilete. Sasa mimi niko wodini, simu ikawa imeisha hela. Nikampigia mama Elia Kunda. Mama akaniambia jipe moyo mwanangu, uko wapi? Nikamwambia niko wodini mama. Akaniambia utashinda tu, hakuna kinachomshinda Mungu. Mama akaniombea pale, kwa kweli ile maneno ya mama yakanifariji, yakanitia nguvu. Nikakaa pale wodini, ninaumwa siwezi kabisa. Nikaanza kufanya huduma pale pale wodini. Nawafuata wagonjwa nawaambia wewe unaumwa nini? Naumwa kansa. Nikaanza kuwaombea. Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema hata kama ninaondoka, niondoke na kazi ya Mungu nimeifanya. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimejiandaa kikamilifu, maana kwa kweli nilijua ninakufa. Maana wanasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuwafuata wagonjwa, nikamwekelea mikono na mwongoza sala ya toba, lakini sasa baada ya kumaliza tu anakata roho. Nikasema sasa hii mbona tena ni staili nyingine? Nikaenda tena kwa mwingine nikamuuliza wewe unaumwa nini? Mimi bado nyama wamekata tayari, wameshaniingiza operation, wamekata nyama, wameenda kuipandikiza. Kwa hiyo nangojea majibu wiki 3. Wewe just imagine una bleed damu nyingi afu unangojea majibu siku 21. Ujue kwamba ni Mungu, yani ni kwa neema. Ninaenda kwa mwingine namuuliza unaumwa nini? Ananiambia naumwa saratani ya kizazi, nimekaa anakufa. Yaani watumishi watu wakafa ile wodini, kukabaki kweupe. Nikampigia simu mtumishi Margaret, mchungaji Margaret, sijui kama yupo. Nikamwambia mama ni hivi na hivi na hivi. Akaniambia wewe jipe moyo utashinda, hakuna shida, Mungu anaweza, Mungu Efatha anaweza. Kwa hiyo nikashirikisha watumishi aina mbalimbali, wakawa wananiombea, wakawa wananiombea. Pale bado sijaambiwa nina tatizo gani, lakini bado ninazidi kuomba. Kwa kweli pale wodini watu wakafa, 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 wamama wanakufa usiku, wanakufa mchana. Kila niliongoza watu sala ya toba walikufa watu 8, wote niliongoza sala ya toba na wakaondoka. Baada ya hapo nimekaa pale wodini sasa. Akaja dokta akaniambia sasa mama tunaingia operation. Nikamuuliza sasa operation wa nini? Operation tuangalie nini kinachokusumbua. Nikampigia mama ile kule, nikamwambia mama, eti wananiingiza tena operation. Mama akaniambia usijali, hivyo hivyo. Kwa kweli yale maneno yakawa yananitia nguvu. Nikaingia theater pale, wakanifanyia operation, wakanikata nyama wanaojua wao wenyewe, wakaenda kuipandikiza. Wakaniambia sasa hii nyama tumeikata, rudi nyumbani ukakae siku 21 alafu urudi. Nikamwambia dokta, hapa mimi siwezi kutembea, siwezi hata kupiga hatua, hali yenyewe ndio hii, nirudi tena nyumbani siku 21? Dokta akasema ndio sheria zetu. Kwa kweli nilisikitika sana, nikarudi nyumbani. Ninamshukuru Mungu, niliporudi nyumbani nilikuwa na imani, nikasema sasa nasimama mimi kama mimi, sitegemei maombi ya mchungaji, sitegemei maombi ya askofu, sitegemei maombi ya selilida, nasimama mimi kama mimi. Maana nimechoka, unaombewa ombewa, unaombewa mpaka unakuwa sasa usumbufu kwa maselilida, kwa wachungaji. Nikasema sasa nasimama kama mimi. Kwa kweli nikajikaza katika ile hali, nikiwa ile siku 21 nyumbani. Nikisikia kuna usafi hata sitaki kujua ni zoni ipi, nakuja tu, hakuna mtu anajua ninaumwa. Najikaza hivyo hivyo, vinauma, vinaenda hivyo hivyo, nafagia fagia, ninapoona nimezidiwa naondoka naenda nyumbani. Siwezi hata kusimama watumishi. Baada ya hapo nikamaliza zile siku 21, nikaenda kuchukua majibu. Kwenda kuchukua majibu, service ikasoma, service no, yani haikusoma. Shetani ni mbaya kwa kweli, alitaka kuniua. Kwa ile service haikusoma, nyama ile haikuota, ilioteshwa lakini ilikataa kuota. Basi shetani akaniambia, si unaona sasa hakuna kitu hapa, wewe rudi nyumbani. Dokta nikafika kwa specialist Maumba, akaniambia nyama yako tumekata tumeona haioti, lakini kwa nini bado una bleed? Kama ungekuwa hauna tatizo hii bleed ingekuwa imeisha. Nikamwambia ni kweli na nimechoka, hali ni mbaya watumishi, mifupa yote hii imeingia ndani, shingo imekuwa ndefu kama twiga. Nikasema namshukuru Mungu. Akasema sasa tunakurudisha tena ulale siku 21 tena tukukate tena nyama. Tayari zimeisha sasa siku 21, narudi tena siku 21 nyingine na nina bleed haiishi. Nikasema Mungu, ninakuinulia mikono yangu juu, ninajikabidhi kwako. Kwa kweli nikakabidhi maisha yangu kwa Yesu. Nikasema sasa hata kama ninaondoka, ninaondoka salama. Nikamwambia shetani, hata kama ninaondoka naenda mbinguni, siji kwako. Basi katika hali ile nikapelekwa tena operation. Sasa ile ikawa ni operation kubwa, wakafika kule wakatoa kizazi, wakakiangalia, baadaye wakakirudishia. Yaani madokta wa Bwana wakarudisha. Nikasema haleluya. Nikamwambia kwa hiyo dokta, yani kama mnyama, yani unatoa kizazi cha mwanadamu alafu unakirudisha, ata survive inakuwaje? Akasema usijali mama, Mungu atakusaidia. Kwa kweli nikarudi wodini, wakaniambia kakae tena nyumbani siku 21.
Nikamwambia tena siku 21 na zile siku 21 zimeisha. Akasema ndio system yetu. Watumishi, nikarudi nyumbani sasa nikasimama. Unajua kusimama kwa miguu miwili. Nikasema Mungu, ninakataa kufa. Baba yangu amesema nitaishi miaka 120. Na mimi nina uhakika kabisa ile miaka 120 itatimia kwangu. Kwa hiyo sitakufa bali nitaishi. Basi kufika hapo nimekaa nyumbani, wanangojea sasa ile majibu sasa. Nina ndugu zangu ambao sasa ndo walikuwa wako karibu na mimi ambao ni familia. Kwa kweli ile familia wao sasa wakawa wana hofu, maana wanajua kabisa kama ni saratani, wanajua kama saratani haiponi. Kwa hiyo wakawa wanapigiana simu, anaendeleaje huyu? Yani mpaka walifika mahali wakawa wananiogopa sasa. Unajua ukiwa katika ile hali ni neema ya Mungu tu ikusaidia. Basi baada ya hapo wao wakawahi kule Muhimbili kwenda kuchukua majibu, mimi pasipo kuelewa. Mimi nimekaa nyumbani nimefika wiki mbili, wakaenda kule Muhimbili wakafika wakamwambia dokta, ina maana majibu bado, hebu tuangalizie. Kuna dokta walikuwa wanamfahamu kule. Dokta akamwambia anaitwa nani? Anaitwa fulani. Akasema ngoja niangalie. Dokta akakuta ile majibu yameshatoka. Ile majibu akaenda dadangu, tumezaliwa tumbo moja, akafika akachukua ile majibu akayasoma, akaambiwa ana saratani ambayo haiwezi kupona. Kwa hiyo hali yake ni mbaya, ana stage 4, stage 3. Kwa hiyo ni hali ni mbaya. Kwa hiyo sijui mtampelekeaje hizi habari. Naye anaendeleaje? Akasema hali yake ni mbaya. Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya, siwezi kutoka tena nje. Yaani mimi ni ndani kwa ndani, yani kila kitu namalizia huko huko. Lakini nikamwambia Mungu, hata imefika hapa, mimi najua wewe unaweza. Basi ndugu yangu akapokea yale majibu. Alipopokea yale majibu, cha kushangaza hawajaja kunipa mimi taarifa yale majibu ili nijue nini kinachoendelea. Wameanza kupigiana simu kwenye familia. Kwa kweli familia ni mbaya, tupetani. Wakaanza kupigiana simu, ana saratani, ana kansa, kwa hiyo yani ni mbaya. Sasa Mungu alivyoajabu, yale majibu walivyoyapokea wakaanza kuumwa wao. Pressure iko juu, mshtuko. Mimi sijui chochote. Huyu pressure imepanda, mwingine hofu, tumbo linakuharisha, wanaharisha. Mwingine sasa mimi niko nyumbani ndio napiga tu simu, jamani mnaendeleaje huko? Fulani amelazwa yuko sio hospitali gani huko Ndumandari. Mwingine nini? Kisa kumbe ni ile yale majibu yangu, wao ndio wanaumwa sasa. Mimi nikasema sasa naenda Muhimbili kuchukua yale majibu. Akaniambia subiri tutaenda wote. Nikaona ananichelewesha, nikasema Bwana Yesu, nataka nikachukua majibu nijue ni nini kinachonisumbua. Kachukua taxi pale, huyo nikaondoka paka Muhimbili. Baada ya hapo kufika Muhimbili wakakataa kunipa majibu. Kumbe majibu wameshayatoa. Sasa nikamwambia dokta, nimekuja. Wakishangaa wanaona mtu mwenyewe hajiwezi, choka mbaya, anataka majibu, si atakufa hapa sasa hivi. Nikaenda kule maabara kuu nikamwambia nataka majibu yangu. Wakasema majibu yako. Wakampigia dadangu simu. Dadangu akasema nakuja sasa hivi, nisubiri hapo hapo nani Muhimbili. Kwa kweli nikamwona amekuja, ana majibu ameweka mfukoni, anaficha ficha hivi. Akafika akasema sasa inabidi tuende kwa dokta ili akupe majibu. Tukamwita dokta mkuu, dokta akaja pale. Amen. Baada ya dokta kuja pale akasema majibu yako nayaomba. Dadangu akatoa ile majibu akampa, akasema huyu ana saratani ni mbaya, hali yake ni mbaya, hawezi kupona. Kwa hiyo saratani yetu sisi hatuiwezi, inabidi aende Ocean Road. Kwa kweli nikamwambia, nilipata ujasiri wa ajabu, nikamwambia dokta, unasemaje? Akasema hivi, saratani hii ni saratani imekula sana, kwa hiyo huwezi tena kupona, inabidi sisi tumeishindwa, kwa hiyo inabidi utafute alternative nyingine. Nikamwambia sikiliza, hii saratani inapona na Mungu ninayemwabudu anaweza kuiponya hii saratani. Wewe kama umesema haiponi, wewe ni dokta tu, lakini hii saratani inapona. Dokta akaniambia haya. Nikaondoka pale, wakasema sasa inabidi urudi wodini tukupeleke Ocean Road. Nikasema mimi siendi Ocean Road kuchoma mionzi. Akasema ni lazima uende Ocean Road. Nikarudi nyumbani. Nimelala nyumbani, hali imeendelea kuwa mbaya. Nikampigia mama Eliakunda, nikamwambia mama, wanasema niende Ocean Road kupiga mionzi. Mama Eliakunda akaniambia usijali, fanya kile wanachokuambia. Mungu kuna kitu anataka kutengeneza kwako. Basi nikatoka pale, nikapelekwa, nikaenda Ocean Road. Kufika Ocean Road nikaanza kupiga ile mionzi. Nikachoma ile mionzi, nikachoma mpaka ikafika mionzi 25. Imefika mionzi 25, hali inazidi kuwa mbaya kwa sababu ile mionzi unapochoma inakausha damu. Watu wanakufa, yani hata sielewi. Dokta nikienda ananiambia inabidi uchome tu, tunakuongeza ingine mpaka ifike 32. Nikasema jamani, 32 nitakuwa binadamu. Akasema hivyo hivyo. Kwa kweli nikamshangaa Mungu, nikaendelea kuchoma mionzi ile. Ndugu zangu wakawa wanapigiana simu, hivi atapona kweli? Lakini kutokana na kule kwenye mionzi pia watu wanakufa. Yaani Ocean Road watu wanakufa usiku na mchana. Ile mionzi inakausha, ile mionzi inamaliza damu, inakausha damu. Na baada kwanza ya kabla ya hapo, baada ya kufika Ocean Road, nilipofika Ocean Road doctor alisema kwamba hapa Ocean Road inabidi tukupe tena mpaka mwezi wa 10 ambao ni mwaka ndio nilitakiwa nianze matibabu.
Nikamwambia dokta, kwa nini? Wakasema hapana, hauwezi kuingia hapo Ocean Road hivyo hivyo. Kwa hiyo tunataka kiasi cha pesa. Kwa hiyo pale Ocean Road hela ikatolewa kama milioni 2, nikaanza matibabu pale, nikawa napigia ndugu zangu wakawa wanachanga, tukaanza matibabu pale, nikapigwa ile mionzi ikapigwa 32. Baada ya kupigwa ile mionzi 32, hali ikazidi kuwa mbaya mbaya mbaya, wakaniaffect kibofu cha mkojo, mkojo ukawa unatoka wenyewe, yani sijielewi sasa, hali ndio ikazidi kuwa mbaya. Lakini nilizidi kumng'ang'ania Mungu, nikamwambia Mungu, hata kama kibofu cha mkojo wamekiharibu, wamekichoma, wewe ni Mungu, bado unazidi kuitwa Mungu, una sababu kubwa na mimi. Nikaendelea pale Ocean Road kupata matibabu. Baada ya hapo nikazidi kumng'ang'ania Mungu. Nikawa nakuja kwa mama ananiombea, nikawa nakuja kwa watumishi wananiombea. Hivyo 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 hivyo. Imefika wakati wa kusanyiko. Baba akasema tuwahi ile tarehe 30. Ile tarehe 30 mimi sikuweza kuwahi. Baada ya hapo nikawa nimechelewa, lakini bado nikamng'ang'ania Mungu. Tumerudi sasa, hali yangu ilizidi kuwa mbaya, bado natembea na mapedi yangu mfukoni usiku na mchana. Nafikiri wamama mnanielewa. Baada ya hapo nimelala siku moja kabla ya kusanyiko, akanitokea baba kwenye njozi. Akaniambia, mwanangu, unataka nikupe nini? Unataka nikusafirishe nchi gani? Nikamwambia baba, mimi sitaki kusafirishwa nchi yoyote na wala sitaki kitu chochote cha thamani ambacho unataka unipe. Mimi nataka uniombee nipone. Kwa kweli baba akaniingiza kwenye miguu yake hivi, akaniombea, akaniombea. Na baada ya hapo ile damu ilikatika. Ile damu iliisha. Ile damu ilikatika kabisa kabisa kabisa. Yaani kabisa. Na ile hali ya kiuno ikawa imeisha. Maana nilikuwa siwezi kabisa hata, yaani nilikuwa siwezi hata kuinama hivi. Nilikuwa siwezi kabisa. Na nilikuwa siwezi kukimbia kwa sababu uvimbe ulikuwa ni mkubwa, kwa hiyo hata nikitembea inabidi nivute miguu hivi, nishike hivi. Lakini sasa hivi natembea kabisa kabisa kabisa. Ninamshukuru Mungu. Na nikaenda kupima kabla ya baba kuniombea, nilienda kupima, wakaniambia uvimbe umeshapungua. Uvimbe umepungua sentimita 8, umefika sentimita 5. Nikaenda tena kupima, wakaniambia umetoka sentimita 5 umerudi sentimita 3. Sentimita 3 najua ndio hii imemaliziwa na baada ya baba kuniombea. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Hakika nimemuona Mungu, nimemuona Mungu akinitetea, nimemuona Mungu akinipigania, kwa sababu hali yangu ilikuwa sio nzuri. Mimi nilikuwa ni wa kulala kitandani siku zote. Na kabla ya hapo kwenye familia yetu tumezaliwa watoto 15. Na kila mwaka tulikuwa tunazika. Kila mwaka tulikuwa tunazika. Kwa hiyo hii ilikuwa inakuja upande wangu. Lakini baada ya kukanyaga Efatha nikamwambia Mungu, naomba nikuone. Kwa hiyo Mungu amenipigania, ameniokoa na roho ya mauti, na mpaka sasa hivi kwenye familia yangu hakuna tena ile roho ya mauti, maana walikufa 4 kabla ya kumjua Mungu. Kwa hiyo ilikuwa niondoke mimi, lakini ile roho ya mauti imenyamaza kimya, na mimi naamini sitakufa tena kufikia mahali hapa.